Niwapongeze sana ATE kwa jambo hili kwenye annual general meeting yenu, na naambiwa tayari mmeshafikia mkutano wa 65 wa mwaka. Hongereni sana. Kwenye mjumuiko wa masuala ya TEHAMA, nchi yetu pia iko juu. Dr. Samia Suluhu Hassan sasa ana mpango wa kujenga chuo cha TEHAMA pale makao makuu ya nchi. Tunayo tena katika mifumo ya kisasa, na tuna mpango wa kufungua chuo cha TEHAMA. Watu wa COSTECH wapo pia, si ndio eh? Nadhani ndio mko huko. Haya mambo ndio lazima tuyaanze kwenye nchi yetu kwa ajili ya usalama wa nchi yetu na kuweza kuangalia maeneo ambayo ni muhimu sana. Lakini pia naambiwa hii akili mnemba toka mwaka 1950 akina bwana Alan Turing wameanza kuyafikiria miaka ya 50, 1950. Kwa hiyo vijana wenzangu wale wajue kwamba kumbe hii imeanza zamani kwetu. 50. Mwaka 1950 sio leo, si ndio eh? Not before, born before computer, ni before independence. Sasa manake kuna kitu cha kufanya hapa ambacho kinahitaji pia kuweza kuona ni nini tukifanye. Katika mabadiliko yote lazima, wakati mwingine mabadiliko tukikaa kwenye comfort zone ni changamoto. Lazima tuendane na mabadiliko na matakwa ya dunia ya kila leo, isipokuwa tulinde misingi yetu ambayo kimsingi itatusaidia kama taifa kuweza kusonga mbele na kufanya mambo ya muhimu. Na namba moja, tuangalie kwenye mambo ya muhimu sana ambayo tungetamani kuona, masuala ya miundombinu na uwezo wa kiteknolojia. Hiyo ni kipaumbele chetu kama serikali. Lakini la pili ni elimu na maendeleo ya ujuzi. Lazima tuwekeze kwenye hayo maeneo. Na tatu, mfumo wa kisheria, lakini pia mfumo wa kuanzia utungaji wa sera nzuri na sheria nzuri. Tunazo sheria zetu za masuala haya ya cyber na masuala ya kimtandao. Tumefanya mabadiliko na nini, lakini tunaona teknolojia inazidi kuhitajika zaidi. Lakini pia tunao the law of evidence ambayo nao pia kwenye ushahidi lazima haya mambo yawepo, kwa sababu sasa hivi inatokea huyo huyo anayekufanyia kosa ndio huyo huyo unamuomba ushahidi. Inakuwaje hapo? Tunashindaje? Kwa sababu huyo huyo wewe umeniibia fedha zangu, taarifa za salio naangalia, inabidi nikuombe wewe mwenyewe. Sasa lazima awepo mtu mwingine tena ambaye anaweza akasaidia kuweza cross check whether taarifa unazonipa ni sahihi au sio sahihi. Sasa ni kuna maeneo haya, lakini pia tunayo sheria ya Electronic and Postal Communication Act, nadhani EPOCA, eh? Ile sheria nayo tunaiangaliaje? Masuala ya cyber, masuala ya kimtandao, makosa ya udhalilishaji, makosa ya kurusha maudhui.
Mabadiliko ya teknolojia ambayo yanatilia shaka uhusiano wa kawaida wa ajira unaoeleweka kama ajira ya wakati wote isiyo na mwisho. Miongoni mwa mabadiliko haya, tofauti sana na asili yake, ukubwa na athari unaweza kuathiri ulimwengu wa kazi, ambapo kazi mbalimbali ambazo tumekuwa tukizifanya zitabadilika au zimeshaanza kubadilika utendaji wake na kuleta ufanisi zaidi, lakini pia kuleta hofu ya ukosefu wa ajira, na hili itategemea na jinsi ambavyo tunalitazama, lakini jinsi ambavyo tunaweza tukawa tunajiandaa, na ndiyo maana ya mkutano wetu wa leo. Kuleta shaka kidogo kwamba akili bandia inaweza kufanya kazi mbalimbali na kusababisha ukosefu wa ajira. Ni vigumu kufahamu ni kwa jinsi gani akili bandia itaweza kuathiri kazi kwa siku zijazo, lakini ni vema kama nchi kuanza kujadili mabadiliko haya ili kuweza kujiandaa, kuweza kubuni njia mpya za kutatua changamoto za leo katika soko la ajira, kwani mustakabali wa kazi utaendelea kuwa imara katika kubuni namna mpya ya kutatua changamoto zitakazoendana na teknolojia ya kiwango cha juu, ikiwemo ukuaji wa kidijitali na namna ambavyo akili bandia itawezesha kuboresha na kuendeleza utendaji na sekta mbalimbali zinazogusa waajiri. Sheria ya kazi na mahojiano kazini sura ya 366 inatamka dhumuni kuu la sheria katika kifungu cha 3, ikiwemo kukuza maendeleo ya kiuchumi kupitia ufanisi, uzalishaji na haki jamii. Kifungu hiki kinakumbusha umuhimu wa kuzingatia miongozo ya sheria na kanuni zake, kwani ujio wa akili mnemba utahitaji waajiri tuwe na miongozo inayoainisha ukuzaji wa maendeleo ya kiuchumi, ufanisi na uzalishaji. Sambamba na hilo, ni wajibu wetu kuwajengea uwezo wa wafanyakazi, reskilling and upskilling. Nafikiri kaka Heri unanisikiliza vizuri sana, ili kulinda ajira na kazi, lakini pia uvumbuzi wa kazi mpya ambazo zinaendana na teknolojia.
Pia, maendeleo ya teknolojia na taarifa binafsi ni swala lingine la kutazama. Waajiri wana taarifa nyingi za msingi za wafanyakazi na binafsi, na sheria inahitaji taarifa zitunzwe kwa matumizi sahihi. Ni swala la uweledi, pengine mtu anaweza kujiuliza taarifa zote tunazozitumia na kuziweka katika mitandao zinaweza kuleta athari gani ikitumika isivyopaswa, au zitatumika vipi katika biashara ya data mining.